Kuna hii video ambayo Harmonize ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia bosi kutokea pale EFM, namzungumzia Majizzo, yeye pia ameshare video hii ambayo anaonekana hapa yuko yeye pamoja na Harmonize wamegongelea beauty fulani hivi amazing sana, lakini pia walikuwa kama wapo kwenye mazungumzo fulani hivi, na hapa walipo hii inaonekana ni sehemu ambayo ni inahusiana na CCM Tanzania. So nikiangalia caption ya Majizzo kupitia hii post aliyoipost, ameandika: asubuhi ya leo tulikuwepo kwenye ofisi ndogo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dar es Salaam. Kama nilivyoongea hapo nyuma kwamba kwenye posti zangu kadhaa mtandaoni, kuna vijana wengi wenye maono makubwa. Leo natumia mfano wa Konde Boy Harmonize kutokea Kusini, namna alivyopambana mpaka leo hii ambapo vijana wengi wanamtazama kama mfano wa kuigwa. Hembu waza kuhusu kijana aliyemsaidia na kumpa nafasi. Hembu waza amewakomboa vijana wangapi mtaani. Mwezi wa 4 ni mwezi mwema sana kwetu. Ninayo furaha ya kwenda kugusa maisha ya vijana wengi. Na akaishia hapo. Umeona, hiyo ni caption ambayo ameiandika Majizzo. Lakini pia Harmonize kupitia the same video yeye amekuja kupost na ameandika, ushindi tunao 2025, tunataka ushindi na nusu. Akaitag CCM, kamtagi Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kamtagi Majizzo na watu wengine hapa. Sasa unaweza ukaona kwamba Harmonize ameamua kukaa karibu sasa hivi na chama cha CCM. By the way, kuna mawili hapa ambayo yanaweza kaongeleka. Moja ni kwamba tunajua Harmonize yuko pia kwenye process za kufungua redio yake. Kwa mujibu wake alishawahi kuzungumza kwamba naye anatamani siku moja awe na media. So tutegemee siku moja pia tuisikie labda Konde FM ama jina ambalo atalipatia yeye. Lakini tulimuona Harmonize akiwa na bosi kutokea Clouds FM siku chache zilizopita nyuma. Hapa namzungumzia Joseph Kusaga, lakini pia tumekuja kumuona Harmonize yupo na Majizzo. Hawa wote ni wamiliki wa media, kumbuka. So yawezekana labda kwenye majadiliano yanaweza yakaingia hapa majadiliano ya how to manage labda media na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia tukirudi kwenye upande wa CCM, kumuona Harmonize na Majizzo wameungana kwa pamoja na kwenda mpaka makao makuu ya CCM kufuatilia labda vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kikubwa kinaendelea. Hawa wote wapo kwenye burudani, so labda kuna chagizo hapo. Harmonize labda anataka pia kushiriki kwenye mambo ya uchaguzi unaokuja, labda kwenye upande wa burudani, lakini pia labda kuna vitu vinaandaliwa ambavyo ni special kwa ajili ya chama, lakini pia labda pia Majizzo anaweza kawa anataka nafasi fulani sehemu, so you never know, yote yanawezekana. Lakini nataka nifahamu pia wewe maoni yako, unahisi hapa kitu gani ambacho kilikuwa inaendelea zaidi? Unahisi ilikuwa tu kwenda kusikiliza kikao cha chama ama na wao walikuwa na kwao? Mimi naitwa Lil CK, lakini hizi ni video ambazo zimepostiwa siku ya leo na kuachia uzitazame hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.